Yangu ni mbili tu. Hii Kenya kama kuna mtu ametufail sana ni intelligence service. Sababu wakati tulikuwa tunaenda demonstration huko na baba, mnakumbuka baba alisema Haji must go. Tukakuja hii wakati wa Muturi, Muturi akasema Haji ndiye ana abduct watu. Wakati wa Uhuru watu walikuwa wanapatikana River Yala. Hii wakati watu wamekuwa abducted, Muturi ametokezea juu son wake alikuwa victim, akasema mtoto wake alikuwa amefichwa na Haji. Tukakuja Gachagua pia akasema Haji si mtu mzuri. Mbona Haji asiresign aondokee serikali? Mimi naweza sema hivi, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi naweza sema, wacha nirudie, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi nataka kusema hivi, Haji lazima aende, na intelligence service hao wakubwa wote lazima wapigwe reshuffle. Kama tunapeleka askari wetu wa Haiti, lakini security hapa ndio imejaa. Tumeona mkubwa mwingine wa Mungiki ambaye alisababisha vifo mingi za vijana wengi kukufa huko Mount Kenya. Saizi anazunguka, ameanza kukusanya vijana. After next election watu wakishachaguliwa, hao vijana watafanya nini? Watasulubishwa na government, watauawa. Mimi nataka niambie government, tafadhali msirudishe Mungiki Mount Kenya. Hiyo kitu tumalize kabisa. Msikusanye vijana na mtaweza kuwafeed. About economy ya nchi, wakati wa Uhuru unga ilikuwa inatoka 250, lakini pesa ilikuwa mfukoni. Hii wakati mnatuambia unga imefika 100, lakini pesa iko mfukoni. Sisi tunataka afadhali unga ipande, lakini pesa ikuwe mfukoni. Leo mtu alikuwa huko Western akawasalimia na ile Kiwestern na Kiluhya. Alikuwa anashinda Mount Kenya akituambia Mwathani agoocwo, Mwathani agoocwo, na sisi tunamwambia amen. Hatukujua tunachinjwa, lakini mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm just imitating vile alikuwa anawaambia. Mimi nasema hivi, lazima Wakenya wote tushikane, huyu mtu tunampeleka nyumbani. Come 2027, na mtu yeyote alikuwa na KANU, huyo lazima aende nyumbani. Tunahitaji watu wengine wapya, si mtu yote alikuwa na KANU. Yangu ni hayo tu.
Hat, malizia dakika zako 3. Alafu
Okay. Kama vile ninavyojulikana na kutambulika, jina langu naitwa Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Mimi wacha kwanza niambie ndugu yangu mwenye ametoka hapa, Maina Njenga, yeye unamuita ati yeye ni mkubwa wa Mungiki. Wewe uko na nini? Wewe mwenyewe umeenda ukafanya nini ukajua yeye ni mkubwa Mungiki? Wacha nikwambie ile kitu tunataka tuseme hivi. Wacha niwaambie, ninajua mtanipinga, lakini wacha niwaambie, wakati mtu akishasamehewa dhambi huwa amesamehewa na ameondolewa. Hata kama walikuwa wanaitanga Maina Njenga ati ni mkubwa wa Mungiki, Maina Njenga sasa yeye ni bishop na yeye ni kiongozi kama viongozi wengine. Na mimi ile kitu nataka kusema, hii neno ya kuharibia jina Maina Njenga kila saa ni Mungiki, tunataka tuachane nayo. Wewe kama unaona wewe ni Mungiki, jipeleke kotini. Wachana na Maina Njenga, muache kama vile matako zimeachana ama vile mtoto ameacha matiti. Ninawaambia hivi, hatutakubali muharibienge viongozi jina. Mtakuwa mnaharibia viongozi jina mpaka lini? Mimi nasema hivi, hao watu wa mlima, hao wenyewe si ndio waliweka Ruto hapo? Saa hii sasa Maina Njenga ameingia hapo, wanaanza kuharibia Maina Njenga jina. Ile kitu ingine nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mimi nimeona Gachagua, na Gachagua yeye mwenyewe anasema hata Ruto afufue, hata afufue dead man.